Yes, bana, siku ya juzi katika meza yetu ya habari ya G Media TZ tukusogezea taarifa ambayo inahusiana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, ambako siku ya juzi niliweza kufafanulia taarifa kwa kina kuhusiana na hatima yake kupelekwa mahakamani na mwandishi mwandamizi ambaye anafahamika kama Saidi Kubenea, kama ambavyo amejaribu mara kadhaa katika mahakama mbili tofauti ambazo zilitupilia mbali ombi lake la kumfungulia kesi Bwana Paul Makonda. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa ni kwamba tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022 ndio siku ya kwanza kabisa ambayo anatakiwa kupanda kizimbani. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Mwema. Kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari mbalimbali kama ambavyo tunakusogezea katika meza yetu habari. Na siku ya leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2021, Januari ambayo imekuwa ndefu, Januari ambayo imekuwa na mambo mengi, Januari ambayo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Justin Ndugai aliachia nafasi yake. Lakini vile vile hii ni Januari ambayo imemsaidia Tulia Ackson mpaka sasa tunavyozungumza ana asilimia kubwa ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni baada ya kupitishwa na chama chake ambacho ndicho chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Lakini hilo sio swala kubwa ambalo ningependa tulizungumzia siku ya leo. Swala kubwa ni kuhusiana na ni nani atakayekuwa mrithi katika nafasi yake ya unaibu spika. Lakini achilia mbali na hilo, swala jingine kubwa la kujadili na kuzungumzia kwa kina ni kuhusiana na hatima ya haya yanaendelea juu ya Bwana Paul Makonda kufunguliwa kesi na Saidi Kubenea katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Kama ambavyo amesema, mahakama imeidhinisha kwamba Bwana Paul Makonda ashtakiwe kwa mujibu wa kile ambacho amekifanya yeye mwenyewe kupitia kurasa wake mama wa Instagram. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba haogopi juu ya yale ambayo yanaendelea. Bwana Paul Makonda haogopi na hawazi kuhusiana na kesi ambayo amefunguliwa mahakamani, kwani kwa upande wake amekuwa akiendelea kuposti baadhi ya klipu mbalimbali katika mtandao wake wa Instagram, na klipu hizo licha kwamba haandiki caption, lakini kwa mtu anayeelewa basi hizi ni moja kwa moja katika yale ambayo yanaendelea. Licha kwamba umekuwa ni utamaduni wake wa kuweka video mbalimbali katika ukurasa wake mama wa Instagram, lakini Bwana Paul Makonda kwa wakati huu clip ambazo anaziweka ni zile ambazo zinaendana na matukio haya, na kwa mujibu wa kile ambacho anazidi kukiweka ni kwamba yeye anayemtegemea ni Mungu na haogopi kitu chochote kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Kama ulikuwa hujui kwa kina kwamba ni kitu gani hasa ambacho kimetokea, ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea, pata wasaa kusikiliza audio hii kwa ufupi, japo katika kile ambacho Makonda anashtakiwa nacho nimekuwekea mwanzo mpaka mwisho. Behind the MSC ulikuwa nami the update yako ambaye nimekusogezea hili ama out.
Imeruhusu kufunguliwa kwa kesi ya jinai dhidi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mahakama imetoa uamuzi huo ikijibu ombi la mwandishi wa habari Said Kubenea kufuatia malalamiko yaliyowasilishwa mahakamani hapo baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni kumkatalia kufungua mashtaka hayo. Sasa hatua hii inamaanisha nini kisheria? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo Anna Henga ambaye ni wakili wa kujitegemea.
Ni kwamba makosa ya jinai kwa kawaida huwa ni makosa ambayo ni jamhuri inamshtaki mtu, kwamba mtu anapokuwa amefanya makosa ya jinai anakuwa ameikosea jamhuri. Sasa lakini kuna mtu binafsi pia anaruhusiwa kuomba kumshtaki mtu kijinai, inaitwa private prosecution. Kwa hiyo ile ushtaki wa binafsi lazima uombe mahakama ikupe ruksa ndio uweze kumshtaki. Kwa hiyo Saidi Kubenea aliomba hiyo ruksa mahakama ya Kinondoni, lakini mahakama ya Kinondoni ilimkatalia, akakata rufaa mahakama kuu. Unaona mahakama kuu sasa ndio imemruhusu kuweza kufungua mashtaka. Kwa hiyo ataweza sasa kufungua mashtaka hayo ya binafsi ya jinai.
Je, kwa idhini hiyo ya kisheria kwa Kubenea kuendelea na mashtaka yake, kuna mpaka wowote wa mashtaka ama anaweza kufungua mengine zaidi ama anaendelea na yale yale tu aliyokuwa kayafungua?
Atakuwa ameomba kosa hilo hilo tu peke yake au mashtaka hayo hayo peke yake. Kwa hiyo ataruhusiwa kwa makosa hayo hayo peke yake, sio kwamba ataingiza mengine na mengine na mengine, kwa sababu kwenye jinai kuna hilo kosa kuu linaweza likawa na mengine madogo madogo, lakini ni katika wigo huo huo ambao aliombea ndio ambao atapewa ruksa.
Tunaona kwamba Mahakama Kuu imeruhusu Kubenea kuendelea na mashtaka. Nini ilikuwa shida katika ufunguaji wa mashtaka ya awali kisheria?
Kwa jinsi nilivyofuatilia ni kwamba hakukuwa na shida kisheria, ni kwamba mahakama ya Kinondoni ilikataa kupokea maombi yake ya kupeleka hiyo shtaki wa binafsi wa makosa ya jinai. Kwa hiyo akaenda Mahakama Kuu, Mahakama Kuu ikasema mahakama ilikosea kumkatalia yeye kufungua hayo mashtaka. Kwa hiyo ilikuwa ni swala hilo la kisheria lililokuwepo. Sasa hivi sasa kesi itaanza, kesi sasa ya hiyo private prosecution au hiyo jinai ya binafsi. Kwa hiyo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda atashtakiwa rasmi na kesi itaendelea.
Naam, ni Anna Henga ambaye ni wakili wa kujitegemea nchini Tanzania kama alivyozungumza naye hapo awali. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameitaka Urusi kuchukua njia ya kidiplomasia na amani huku hofu ikiongezeka kuhusu uvamizi mpya wa Ukraine. Takriban wanajeshi 100,000 wa Urusi wametumwa karibu na mpaka wa Ukraine wakati Bwana Blinken akizuru Kiev. Munira Hussein na maelezo zaidi.
Urusi kwa mara nyingine imekanusha kwamba ina mpango wa kulivamia taifa jirani la Ukraine, lakini maafisa wa Marekani wanasisitiza kwamba Moscow inatarajia kutekeleza hatua hiyo wakati wowote. Waziri Blinken atakutana na mwenzake wa Urusi mjini Geneva siku ya Ijumaa baada ya mazungumzo na washirika wake Jumuiya ya Ulaya mjini Berlin siku ya Ijumaa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kiev, Bwana Blinken amesema Urusi ina nafasi mbili tu: kutumia njia za kidiplomasia ama kutumia nguvu.
I don't think we're going to see any breakthroughs next week. We're going to listen to their concerns. They'll listen to our concerns, and we'll see if there are grounds for progress.
Tumejitahidi kuweka wazi kwamba kuna njia mbili tu kwa Urusi, ambapo kuna njia ya kidiplomasia na mazungumzo kujaribu kutatua mzozo huu na njia nyingine ambazo watataka kuzitumia.
But to make actual progress, it's very hard to see that happening when there's an ongoing escalation, when Russia has a gun to the head of Ukraine with 100,000 troops near its borders, the possibility of doubling that on very short order.
Lakini pia njia nyingine ni ile ambayo Urusi itachagua kutumia nguvu, hatua inayoweza kuwa na matokeo mengine mabaya dhidi ya Urusi, na tumekuwa tukijitahidi kuratibu jambo hilo na washirika wengine.
So if we're seeing de-escalation, we're seeing a reduction in tensions, that is the kind of environment in which we could make real progress. And again, address reasonable concerns on both sides.
Blinken amesisitiza kwamba Urusi imekuwa ikifanya vitendo vingi vinavyokiuka misingi lukuki ya kimataifa. Ilhali Urusi inasema kuwa haina mpango wa kulivamia taifa la Ukraine, kiwango cha hali ya wasiwasi bado kipo juu katika mipaka ya Ukraine ambapo vikosi vya kijeshi vya Urusi vinaonekana katika maeneo hayo, wakati ambapo majeshi mengine ya Urusi yametumwa eneo jirani la Belarus kwa kile kinachodaiwa kwamba ni mazoezi ya pamoja.
Shukran sana Munira.